Pazi Kibamanduke anatokea Ukutu, Dutumi, Morogoro. Huyu ndo atakuja kuleta Uzaramo.
Okay.
Umenielewa sijui?
Huyo bwana Pazi Kibamanduke.
Pazi Kibamanduke ndo atakuja kuleta Uzaramo huku. Uzaramo ulianzia huku. Uzaramo au neno kuzarama kwa Kizaramo au kwa Ukutu au kwa nini, manake ni kuselea, kuhamia, ndio linatokana neno Uzaramo.
Uzaramo.
Neno kuzarama ndio kuselea. Umekwenda mahali ukurudi, umenasa huko huko, unaendelea na mambo huko nini. Umenielewa sijui? Hapo ndo unapopataka wewe, ndo nakueleza hivyo. Wazaramo wanaanzia hapo sasa. Pana sasa ule bwana akamtaka huyu bwana ana sifa ya kupigana vita. Ana sifa za kupigana vita za kizamani zamani. Ana mazingaombwe huyo Pazi Kibamanduke. Ana mazingaombwe, anatumia mbwa, anaweza mbwa wake wajanja anaweza akajua nini wanatokea huku maadui au huku au huku, mbwa wake wako wa mfunzo. Nafikiri ana mikasa mikasa mingine, lakini vile vile ni jabari wa vita na majeshi yake huko kwao Ukutu. Sasa Chifu Mwinchuguni au Diwani Mwinyimadi Mwinchuguni wa Mwambao akasafiri mpaka huko Dutumi kumfata huyu, kwenda kumwomba msaada aje waungane pamoja wapigane na Wakamba. Itakapokwisha vita wataelewana kwa malipo. Umenielewa? Huyu bwana arudi tu kwao huko. Umenielewa sijui? Huyu bwana arudi kwao huko atalipa. Alipokwenda kule akamkuta dada yake. Dada yake safari za zamani hizo, kwenda kwa miguu huko hata siku tatu ngapi kwenda huko kufanya jambo hilo. Akamkuta dada yake anaitwa Nyapazi. Akamwambia, bwana huyu mtu kasafiri kenda ndani ndani huko, kuna na mashughuli shughuli yake na nini na nini. Basi akija bwana mwambie alikuja hapa diwani Mwinyimadi Mwinchuguni kutoka Mwambao, ana shida kadha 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 kadha, kuna uvamizi wataka kuvamiwa, anaomba msaada, mwende mkazungumze namna gani ya kumsaidia kutokomeza hili jambo litakapofika. Yule bwana baada ya siku ngapi ngapi akaja. Akaja wakaongea. Walipoongea akakubaliana kwamba ataleta majeshi yake. Unaona? Ataleta majeshi yake huko kuja kusaidia. Na wakimalizika vita watajuana kwa nani. Tutakuja kuona huko mbele. Sasa akaja yule chifu nani, wakaja na Wakamba wakaja kweli. Hapa wakajikusanya, au yule bwana yule diwani Mwinchuguni kwa na watu wake, walikuweko Wakwere, Wadoe, Washirazi. Na Washirazi ndio walikuwa Bagamoyo hao. Umenielewa eh? Na watu wengine ndio watu walikuwa anawanani yeye. Sasa walipokuja wakapigana ile vita, kabla vita haijaanza ile, akaingia mtu mwingine anatoka sehemu za Barawa, sehemu za Middle East huko, mfanyabiashara na jahazi lake kubwa Bagamoyo. Nimekwambia kulikuwa na bandari, wanashuka watu na mabiashara aina tofauti tofauti kuja kufanya biashara hapa. Atauza hapa kwa miezi kadhaa, atapata hela, ataondoka zake. Umenielewa sijui? Huyu akaja, kuna mtu anaitwa Mohamed Shari, huyo alokuja. Huyu ndio baba wa Wamashomvi wote. Jina yake Mohamed Shari, jina lake jingine anaitwa Shomvi la Ali, Shomvi la Haji. Umenielewa? Huyu Mohamed Shari, huyu diwani Mwinchuguni akamwendea akamwambia, bwana, sisi hapa kuna uvamizi, utakuja siku yoyote. Sisi tutapigana vita hapa na Wakamba hapa, lakini vita inatakiwa kuwe na nguvu ya kupigania ya kipato, resources.
Sisi tunaomba utusaidie hivi biashara yako ulikuja nayo hii itumike kwenye vita kwa ajili ya kuwalipa wapiganaji, kwa ajili ya chakula cha wapiganaji, kwa ajili ya nini, itumike kwenye vita tu ili tuweze kufanya hilo jambo. Alafu tutajuana baada ya nani, tukishaondosha jambo hili tutajuana sisi na wewe. Mtu wangapi huyo anatilana naye mkataba?
Mtu wa tatu.
Wa pili.
Wa pili.
Kwanza Pazi Kibamanduke kutoka Dutumi Morogoro. Wa pili ndio huyo alikuja na jahazi kutoka nene. Huyo akakubali na yule kakubali. Vita ikaja ikapiganwa. Lakini wakati vita ile inapiganwa yule nani, yule mtoto wa nani wa mke wa yule Pazi wa Mwinyimadi Mwinchuguni, mke wake alikuwa mjamzito, akajifungua mtoto wakati ule ule. Kwa heshima ya yule Pazi aliyetoka kule Dutumi, nani hakukuwa na Pazi huko, umenielewa sijui? Kwa heshima ya yule mtoto yule wa yule chifu wa yule diwani akaitwa Pazi, akapatikana Pazi Mwinyimadi Mwinchuguni. Huku sasa huyu ndo atakuja kuzaa Wazaramu. Mmoja hapo katika kitakuja kuleta Wazaramu. Wazaramu watakuwa wametokea wapi? Kwa hiyo Dutumi.
Mtume huko Morogoro.
Sasa huyu na huku yule Mwarabu yule au mtu wa kutoka Persia aliyekuja na ile mali, huyu aliozeshwa mke, akaambiwa wewe bwana, kwanza tulia hapa, tutakupa sehemu hii, fanya. Ana biashara ya chumvi, ana utaalamu wa kutengeneza chumvi, kaa hapa. Akapewa mke, yule mke wa mwenyeji wa pale wa Washirazi anaitwa Mwakazija au Mwangazija, asili yake huku, yule katoka kule. Umeelewa bwana? Sasa kwenye huyu kwa huyu Mwarabu wakazaliwa mtoto anaitwa yeye jina lake Mohamed Shari, akapatikana mtoto anaitwa Shari Mohamed, ametokana na Mwangazija wa pale na yule wa kule.
Pale.
Hapa ndo unapoanza umashomvi, kwa sababu kizazi hiki kimetokana na mfanyi biashara wa chumvi. Watakaokuja kuzaliwa wote atakuja kuwa anaitwa Wamashomvi. Wamashomvi, shumvi, chumvi, mtu anashindwa kutamka mpaka imekuwa Wamashomvi. Umeelewa bwana? Hapo kidogo tunafupisha, twende huku kwa Pazi. Huku kwa Pazi alipomaliza huyu, alipomaliza vita ile akadai ujira wake. Wakamba wakafukuzwa. Kuna mbinu zilitumika wakashinda ile vita. Mbinu za yule Pazi Kimamanduke yule.
Wa Morogoro.
Mwanadamu huyo. Pazi Kibamanduke alikuwa na, kwa mfano usiku aweza kuwachukua wale askari wa Kikamba wale, wakamata wale, wanawakata vichwa. Wanawakata vichwa afu wanavichemsha. Alafu wanadai kama supu hivyo, wachemsha chemsha ovyo. Alafu hao wanaondoka. Sasa wale Wakamba akitembea tembea, akikuta anatembea tembea anakuta vichwa vya ndugu zao vimetengenezwa supu. Ina maana hawa wanatula nyama. Mili wamekula hivi vichwa supu ya nani hao. Dao hatari, wakaanza kupungua, anakimbia wao wenyewe, hawa watu ni hatari. Kwa hiyo hii mbinu mojawapo ya kivita ilitumika ile, unaona bwana. Basi sasa yule nani akaomba ujira wake yule Pazi Kibamanduke, lakini akaomba ujira wake akadai apewe mali inayofanana na mti wa mvinje. Unaujua mti wa mvinje? Sijui ndio unaitwaje, eucalyptus ule, sijui nini, miti mirefu ile. Sasa ipangwe ile ile mali ipangwe hivi iwe sasa na mvinje, ndio yeye atarizika kutokana na ile kazi aliyoifanya pale na watu wake wale. Sasa Kapatikana ile ikachukuliwa ya yule Mwarabu ilobaki na nini na nini kupangwa, kapatikana kidogo tu. Haifiki kule, kakataa, sema hii sitaki. Mwisho akakubaliana kwamba basi sasa nyie hapa kila mtakapovuna biashara mkifanya, mkivuna, mkifanyaje kila mwaka mavuno nini, mwe mnaleta kule Dutumi kitu kinaitwa kanda la pazi. Kama mila sasa. Kanda unajua manake?
Hapana.
Kanda ni zigo kubwa kwa Kiswahili. Sasa mfunge kanda kubwa ili special. Mambo mengine tuuzeni, lakini ili kanda la pazi lisafirishwe liletwe kule. Wakafanya hivyo, wakakubaliana hivyo, wakawa wamekwenda uzuri kwa miaka na mila ile ikawa inatekelezwa. Kanda la pazi linapelekwa kule Dutumi. Wakati huo huo huyu Mwarabu naye aliopewa ile akasema, bana mimi kazi kubwa, mali yangu yote ile imetumika vile. Mmenipa sehemu kidogo sana, mmenipa sehemu hii kidogo sana. Lakini yeye alianzisha biashara ya chumvi na vile kishapata mtoto, wale mapazi na wale wakutu wengine akawaajiri. Ndio Wazarama hawa wamezarama sasa, hawakurudi kule, wakawa hawa wanafanya kazi kwa yule Mwarabu kwenye biashara ya chumvi, wanapeleka huko Kisarawe, sijui huko Mwanarumango, sijui wapi wapi. Sasa na wao nao wakienda huko wengine wanazarama huko. Huko siku nzuri nako mtu anaoa huko kwa nini huo anapeleka pazi sijui nani, ndio Wazaramu hao. Kule kwao wanatafutwa hao watu wako wapi hao, wamezaramia kuko, ndio hao Wazaramu. Umenielewa hapo bwana? Umeelewa eh? Sasa huyu Mwarabu naye akaomba zaidi. Nani akamwambia, nenda kule chukua hii yote, afu nenda kule Magogoni kachukue tu kule. Na upande, chukua upande wa kusini hii ya huku yote. Kaskazini ya ile Bagamoyo hii ya huku yote. Kwa hiyo akachukua Kunduchi, Mbweni, Ununio, Unenene, Upanga mpaka Magogoni. Ndio asili ya kuja kupatikana Wamashomvi.
Okay.
Kule si umepata Wamashomvi wametokea wapi?
Nishaelewa.
Sasa Wamashomvi hawa, huyu akahamia huyu Mashomvi mtoto wa yule yake. Hawajui ni binamu zake wale. Yeye katoka Dutumi, umenelewa, na kazaliwa na mzee Mchuguni huko. Lakini hawa waliozaliwa huku nao wametoka na mama wa upande wake yeye. Kwa hiyo akaenda kule. Alipofika kule yule akaozeshwa mke. Yule Pazi yule wa kule yule. Iko familia hapa mjini inaitwa ya mzee Musa Pazi. Huyo Musa huyo. Huyo Pazi alipokuja huku akaozeshwa mke kwenye familia ya Kitembe. Mtoto wake yule akaitwa Musa. Musa, iko familia unaitrace hivi kabisa. Musa Pazi Mwinyimadi wa Mwichuguni. Mimi alimuoa shangazi yangu. Huyo mzee huyo. Huyo Musa Pazi Mwinyimadi wa Mwichuguni. Katokea ana upazi wa Udutumi, ana na ushirazi wa Bagamoyo. Umenielewa hapo bwana? Hujaelewa bwana, manake haya twende bwana.
Nimekuelewa sana. Sawa bana, kutokana na muda wa content yetu, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunataka tuvipate kwa mzee wetu, lakini tunaona timu inaniambia kwamba bana Maka inabidi urudi naye tena, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nahitajika nivipate kwake, na kwanza tu leo ndo tumepata kama intro ya story. Kwa hiyo kupitia Fresh TV mtaa kwa mtaa tumefika kwenye hatua ya kwanza kwenye historia ya kwanza kabisa, lakini kuna vitu vingi kupitia mtaa kwa mtaa. Bado tuko na mzee wetu, na nadhani tutarudi naye tena kwa sababu tuna kitu kikubwa kutoka kwake. Tuna historia pia ya kuandika vitabu vyake, tuna historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunataka tupate kwake hapa pia. Kwa hiyo kupitia Fresh TV tutarudi naye hapa hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa leo kwenye part 1 tunaishia hapa kupitia Fresh TV Tanzania.